Hamna, mimi ni dancer tu wa kawaida, tuseme ni wa singeli.
Wa singeli. Miaka mingapi kwenye game?
Miaka 3.
3. Ushajenga nyumba?
Hapana, bado.
Haijakulipa?
Bado haijanilipa kwa sababu una changamoto nyingi sana kwenye kazi yangu.
Hizo hizo ndo ninazozitaka mimi. Changamoto gani ambazo ushai kupitia kwenye kazi yako ya kudensi?
Yaani mtu unaweza ukatoka hapa ukaenda kwenye show Kilosa au wapi au wapi, maana si show zetu ni za Kangamoja. Unaweza ukaenda huko, mtu anaweza yani sijui hata nisemaje. Mtu anaweza mtu anakupeka mpaka huko kwenye show, anakugea tu hela nauli afu hela malipo anakuambia oh, ngoja tutatumia sijui nini sijui nini. Umeona mimi sijui kazi yenyewe nimefanya haijanilipa. Hiyo mimi sio ilichonileta. Mimi nimeleta tu wewe nigee mimi hela yangu, maana umeniambia hela iko mkononi, dakika mwisho mimi unaniambia haijakulipa. Hiyo mimi haiwezi ikaniingia akilini.
Tukio gani ambalo wewe unalikumbuka, yani unasema kabisa hii tukio ni hatari? Yani unajua ile tukio ambalo unasema hii natamani hata niache hii kazi.
Yani nakumbuka kuna siku tulitumiwa hela ya nauli. Kuna mkaka yuko Kilosa, niseme mbaba.
Ndio.
Ila jina lake siwezi kumtaja maana ni mtu mkubwa tu.
Ewa.
Tumetoka hapa mpaka Kilosa, tuko mimi, Kidensa, Aimani na midensa mwenzangu na dereva wake. Wao walikuwa na pikipiki, sisi tulienda na gari. Tumefika mpaka pale, tumefanya show, ilikuwa ni ya mpira. Tumefanya show, ikabidi sasa turudi ukumbini. Ukumbini watu wanamaliza show, tunashukuru Mungu sisi hatujacheza. Ila yule aloimba mpaka mtu anaimba pale, anakuambia anamaliza, anamkuta bosi ambaye alomwambia aende pale, kashachoropoka. Asubuhi tunaamka tunauliza, tunaambia mbona ukachukua tu ukumbi hapa ila anapokaa hatupajui. Tukaanza kumtafuta mpaka tunatoka pale saa 10 jioni afu Kilosa.
Si, mbona ilikuwa hatari sana?
Kwa hiyo acha tu, ndo changamoto ambayo napitia mimi hapa kwenye udensa wangu.
Kwa unaambia nini watu ambao wanatamani kudensi kama wewe? Yaani kwa hiyo changamoto ambayo umepitia, unaambia nini? Yaani wawe na tahadhari gani?
Mtu ujipe moyo tu, ila usifanye kazi bila advance. Bwana amekutumia nauli, ukifika mpaka pale unaambia aupe advance yako kabisa, au akupe hela kabisa yote. Mpaka wewe ukishamaliza kazi, hela yako iko mkononi na hela nauli iko mkononi, umemaliza kazi asubuhi unaondoka.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru pia.
Yeah.